Huyu anauliza mwalimu, unazungumziaje urafiki wa wapinzani mfano Mheshimiwa JK pamoja na Zitto? Anasema haya, yeye anaitwa Shemlinda kutoka Tanga mjini. Anasema mwalimu, hoja ya CCM kusema Dr. Slaa anamiliki kadi ya CCM ni kufifisha kwa mawazo. Anasema yeye kama mwananchi asiye na kadi ya chama chochote anaomba Chadema wawe makini na propaganda za viongozi wa CCM wasije wakawagawanya. Lengo la CCM ni kudhoofisha upinzani. Anasema sisi wao wananchi ndio wanachagua pumba na mchele ni upi hapo 2015. Anaitwa Mama Wema. Mama Wema anasema yeye anatokea huko mkoani Dodoma. Anasema ni kweli kabisa, ifike muda tukubaliane na ukweli na tukubali kubadilika jamani. Anasema tusing'ang'anie kupumbazwa tu, kwani wakati umefika tufanye mabadiliko. Asante sana ndugu yangu. Anasema CCM hawana jipya, angalia hapa Ilemela Mwanza, meya wa Ilemela CCM ndio waliompa umea. CCM zaidi ni kuleta vurugu na machafuko ndani ya nchi. Anaitwa Bernard kutoka huko mkoani Mwanza. Anasema hakika chama cha CCM kilikuwa enzi ya Mwalimu Nyerere, Mwinyi hata Mkapa. Anasema sasa chama sijui kinaelekea wapi. Anasema anaitwa Hamisi Ramadhani, anatokea huko mkoani Arusha. Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, hizo ni SMS ama ujumbe ambao umetutumia kutokana na kipindi kilichopita, na namkaribisha mwalimu basi aweze kujaribu kujibu hoja japo chache, na kisha tutarejea hapa kwa ajili ya kuangalia mada za leo. Mwalimu, karibu sana ili uongee na mtazamaji pamoja na msikilizaji.
Asante sana ndugu mtangazaji. Huwa napenda sana kusikiliza kadiri inavyowezekana wasikilizaji na watazamaji wa kipindi hiki wakituma maoni yao wanayoyaona ni mapungufu, wanayoona ni kutoeleweka kwa hoja zenyewe, wanaopinga hoja zenyewe. Hiyo ni lengo la kipindi hiki kwamba kipindi hiki kinaitwa Hoja ya Mwalimu Lwaitama. Yaani Mwalimu Lwaitama, mwalimu tu wa kawaida tu ambaye ni raia tu, mpiga kura, raia Mtanzania, sio mwanasiasa, na hata akiwa ni mwanachama wa chama chochote, hiyo ni haina uhusiano wowote na hoja ya Mwalimu Lwaitama. Imetokea tu kwamba mimi sasa hivi bado sijajiunga na chama chochote. Nilikuwa mwanachama wa TANU mpaka 73. Niliwahi kueleza hii, lakini naona labda wanaosikiliza wanakuwa ni wengine kila mwaka, kila wakati. Nitaendelea kurudia tu. Hoja ya Mwalimu Lwaitama haihusiki na kwamba mimi niliwahi kuwa mwanachama wa TANU zamani, na ukiniuliza mimi chama ambacho sera zake na chimbuko lake na mwelekeo wake ambacho kinafanana na mimi ni CCM. Kwa sababu chimbuko la CCM ni TANU ambayo mimi nilikuwa mwanachama wake. Chimbuko la CCM ni Azimio la Arusha, ni imani za mwanatanu, Afrika ni moja na binadamu wote ni sawa na Afrika ni moja. Nitajielimisha kwa kadiri ya uwezo wangu na kuwatumikia, kutumia elimu yangu kuwatumikia watu. Ni dhana ya umajumui wa Kiafrika kwamba yani watu Wasukuma, Wazaramo na nini wote wanaunganishwa na kwamba walitawaliwa na watu waliosema wao sio watu. Wakaungana wakajiita sisi Waafrika. Waafrika kwa sababu sisi tunabaguliwa duniani kwamba sisi hatustahili kuwepo. Tunastahili kuwepo kama wafagizi hivi, kama watu wanaowatandikia vitanda watalii, si ndio bana? Okay, sasa hii ndio inaniunganisha mimi. Hiyo kwa ukiniuliza mimi yani ningekuwa nachagua kwa historia na misimamo ya huko nyuma, ningesema ni mwanachama wa CCM, sio bana? Lakini ndio maana mimi najiita CCM mfu, kwa sababu CCM ya leo sio CCM hiyo ya jana. CCM ya Mwalimu Nyerere sio CCM hii inayoiona sasa hivi. CCM ya Mwalimu Nyerere ilikuwa ni CCM ya Azimio la Arusha na miiko ya uongozi, ambayo ilikuwa inasema, miiko inasema wazi wazi kwamba yani ili ni uwe kiongozi lazima kwanza uwe na mshahara mmoja na usimiliki mali ambayo unaitumia kuwatumia watu wengine wazalishe mali ambayo wewe unaweza ukasinzia, alafu mali wanayozalisha wao wewe unakula. Hii ndio CCM mimi ninayetambua hiyo, si ndio bana? Ni sisi.
Mwalimu, hebu fafanua hapo kidogo.
Ni kwamba yani ni CCM ya viongozi waliokuwa na miiko ya uongozi inayosema wewe ukiwa na mali, una majengo makubwa makubwa yanayotengeneza mamilioni ya hela kwa mwezi, Unaajiri watu zaidi ya 100, unazalisha mali. Wewe unaweza ukasinzia kabisa, wewe ukawa unaongojea tu, umeweka accountant na nani na nani, wewe unalala tu, unaamka unachukua hela, ufanye kazi, si ndio bana? Okay. CCM hiyo ndio mimi ninayo ambaye ningeweza nikajitambulisha nayo. Unanielewa bana? CCM ya Mwalimu Nyerere. Umewahi kusikia kuna kampuni ya Mwalimu Nyerere? Nyerere alikuwa na kampuni. Mke wake Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere ndiye alitamka mwenyewe, sio mimi. Alitamka mwenyewe kwenye hotuba zake. Alitaka kufuga kuku. Mwalimu Nyerere akamwambia, sijui alikuwa Mwanza, akamwambia rudi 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 hapa. Hakuna kuanzisha mradi wa kuku hapa. Kwa sababu wewe ukianzisha mradi wa kuku, mayai yako yatakuwa yanapewa upendeleo na watu wanaosema, mayai ya mke wa rais anataka kuyapeleka kwenye hoteli. Mayai ya watu wengine yatadoda, si ndio bana? Okay, kwa hiyo wewe, mimi nikishakuwa rais, wewe matokeo yake ni kwamba wewe mke wangu au wewe mme wangu, kama ni rais ni mwanamke, wewe na wewe umeshakuwa kiongozi kama mimi. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu ambacho kitakwaza watu wengine. Huwezi, yani urais wangu sio kutumiwa kusudi mimi nipate hela zaidi, kwa sababu kama wewe ukianza mradi wa kuku ambao sasa watu wewe una washindani wako wenye miradi ya kuku katika kuuzia mahoteli, wewe unapewa kiupaumbele kwa sababu wewe ni mke wa rais, sio bana? Kwa hiyo wewe hutakiwi uingie huko, kwa sababu kwanza mke wa rais anashughulikiwa, anapewa chakula, anapewa kila kitu. Sio hiyo, sio sawa sawa na watu wengine. Unanielewa bana? Okay. Kwa hiyo unajibana, huwezi kuwa tena na wewe una kampuni au ni mkurugenzi kwenye kampuni binafsi, hapana. Ndio maana kwanza wakati wa Mwalimu Nyerere hakukuwepo kitu kwa mfano kama cha leo hii kwamba eti mke wa rais ana asasi ya binafsi ambayo ina makao yake Ikulu.
Ana
Ina maisha hii ni yake, lakini iko makao yake Ikulu. Nyerere wakati wake, yani mke wake alikuwa anakaa Msasani, alikuwa hakai hata Ikulu. Kwa sababu Nyerere alikuwa anafikiri kwamba yani cheo ni dhamana. Hii ndio CCM mimi ninayozungumza. Mimi si ninaulizwa mimi kwa nini mimi siwezi kujiunga na CCM ya leo hii. Hii ni CCM ambayo ni tofauti kabisa na CCM ninayojua mimi, ambayo nilikuwa nikijua. Lakini baadaye hata 73 nilianza kuwa na mashaka na CCM hii. Lakini mashaka yangu juu ya CCM hii ambayo inaita CCM mamboleo ni makubwa zaidi. Ilinikera zaidi CCM hii ilipoanza ya 95 na 2005. CCM ya kakundi ka watu wanatengeneza mtandao wao, wanamnadi mtu binafsi kwamba awe rais wa nchi kwa tiketi ya CCM. Sasa mimi najiuliza, hiki ni chama kinatakiwa. Mtu ameuliza hapa, nini maana ya upinzani? Mimi sisemi upinzani, hapana. Nini maana ya chama cha siasa? Kwangu mimi chama cha siasa kiko pale kwa sababu kina mawazo fulani, kina itikadi fulani juu ya sera za nchi ziweje, kuweko elimu ya bure au hapana, kuweko afya.